Yes, bwana, kama kuna vitu ambavyo washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu wa Simba wanavifurahia zaidi ni kitendo cha timu yao kuweza kufanya usajili wa maana kabisa katika kuijenga timu kwenda kwenye msimu unaofuata. Tunafahamu kuna maingizo mapya yanakuja kuiboresha klabu ya Simba ambayo tayari majina yameshatoka. Moja kati ya watu ambao wanazungumzwa sana kunako mitandao mingi ya kijamii sambamba na midomo ya washabiki wa klabu ya Simba ni beki kutoka kwenye moja ya klabu ambayo inapatikana kule nchini Cameroon, anaitwa Fondoh che Malone. Huyu ni beki kwelikweli kutoka kwenye klabu ya Cotton Sports. Taarifa rasmi zinasema kabisa klabu ya Simba tayari wameshakamilisha usajili wa mchezaji huyu, usajili wa beki huyu, beki kitasa, mmoja ya mabeki ambao wakikaa golini hakuna goli ambalo linaweza likapita kwa wapinzani. Taarifa zinasema rasmi tayari klabu ya Simba wameshapata saini ya mchezaji huyu. Studio nipo na moja ya mchambuzi wa mpira ambapo tunakuja kuitazama nafasi ya Che Malone kwenye klabu ya Simba. Ujio wa Che Malone kwenye klabu ya Simba, Simba itakuwa ni Simba design gani? Simba itashikika? Inakuwaje?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, Mungu asaidie.
Che Malone tayari ameshasajiliwa kwenye uongozi wa Simba japo bado rasmi haijatangazwa. Wewe binafsi unasemaje ujio wa Che Malone?
Ujio wake ni mzuri, ni sawa, ni sahihi kwenda pale. Yeah. Ni sawa kabisa yeye kuingia pale Simba na kuweza kufanya maisha yake mapya mengine na kupata changamoto nyingine ya soka. Yeah.
Kwa umri wa Che Malone anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba kwa kandarasi ya miaka miwili. Umri wake ni miaka 24 kama sikosei. Unamwona ni mchezaji wa design gani? Mchezaji wa kariba gani? Ni mchezaji ambaye huenda kuna kitu kitakuja kuongezeka kwenye kikosi cha Simba.
Sana. Yaani lazima aje kuongeza kitu, yani tena kitu kikubwa, kwa sababu kwanza ni mchezaji mdogo. Kwa hiyo matarajio yake katika soka sawa ni makubwa kutokana na umri wake, tofauti na tulivyozoea kwa nafasi ambazo Simba wanasajili na nafasi ambayo yeye anacheza imekuwa kwamba unamkuta mchezaji ambaye labda ana miaka 29 au 30 na something. Lakini kwake yeye ni bado ni bwana mdogo na miaka 24. Sawa, kazaliwa 99. Kwa hiyo unaona ni bwana mdogo kabisa. Kwa hiyo bado anaendelea kukua, anazidi kukua na anazidi kuongeza kari yake kwa vizuri. Kwa hiyo ni sahihi yeye kuwepo pale, na sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri pia. Yeah.
Sawa, wengi wanamsikia Che Malone ni beki ama Che Malone ni mchezaji kutoka kwenye klabu ya Cotton Sport. Tujaribu kudescribe kidogo vipi ambavyo wanavyo ama ana vitu gani vya utofauti kulinganisha na wachezaji wengine.
Huyu jamaa ni mchezaji ambaye anacheza kati, ni namba 6 moja ya hatari, ni beki wa kati. Yaani ni kiungo mkabaji, ushanielewa vizuri. Yaani ukimweka namba 6 anacheza, ukimrudisha nyuma nafasi za kina Inonga hapa katikati anaweza akafanya vizuri, kumweka kushoto, kumweka kulia, basi anaweza akafanya vizuri. Lakini sana sana yeye ni beki wa kati, position yake ni center back. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji sahihi kabisa na amekuja wakati sahihi, na pia anaweza kuleta mashambulizi juu, kupanda na mpira, anaweza kukaa na mpira, anaweza kupiga pasi na hata kuscore pia ana score. Kwa hiyo ni mchezaji sahihi, ameenda sehemu sahihi kabisa. Na imani Simba wanataka kuendelea ile soka lao la pasi nyingi. Ile biriani yao naona wanataka kuiendeleza na kuzidi kupiga pasi nyingi, kwa sababu Simba inasifika kupiga pasi nyingi. Kwa hiyo mchezaji aliyemleta ni sahihi, ni anapiga pasi nyingi pia. Yeah.
Ujio wa Che Malone inasemekana kwamba huenda Josh Onyango Acheng ataagewa neno thank you kunako kikosi cha klabu ya Simba. Unaonaje kama ikitokea mathalani Simba wakamwacha Josh Onyango na kuweza kumchukua Che Malone, itakuwa ni Simba design gani kwenye safu ya ulinzi?
Simba itakuwa ni hatari sana. Yaani ukuta wake utakuwa kupitika ni issue kutokana na ujio wa Che Malone. Yaani ni utakuwa anajenga ukuta bora kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitambua. Alafu pia ni bwana mdogo, kwa hiyo nguvu anazo. Kwa hiyo wajipange vizuri sana maforward wa timu pinzani. Yeah.
Wakati tunazungumzia Che Malone anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, na hapo hapo inasemekana kwamba huenda Josh Onyango Acheng ataagwa kuna kikosi cha Simba. Jana tuliweza kuona Sawadogo, Ismail Sawadogo na mwenyewe amepewa neno ama amepewa mkono wa kwaheri kunako kikosi cha Simba. Moja jumla wote hawa ni safu ya ulinzi wa klabu ya Simba. Kuacha kwa Sawadogo imekaaje hii?
Kuacha kwa Sawadogo kwa sababu hakuwa na wakati mzuri na Simba, hilo la kwanza, na amekuwa pale anapopata nafasi ya kucheza amekuwa haonyeshi makali yake. Kwa hiyo Unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye wengi sana midomoni mwa watu walikuwa wanamuimba vibaya. Channel vizuri, wengi walikuwa wanamuimba vibaya kutokana na hakuwa na wakati mzuri. Lakini kwa uono wangu, kwa jicho langu la mpira, si mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri na alikuwa anafanya ya kwake kwa wakati ule ambao anatakiwa kufanya akiwa kule ambako alikuwa alipokuwepo. Lakini tu ni kukaa nje muda mrefu, majeruhi na pia wakati mzuri, kwa sababu wamekuja katikati ya msimu na kama unavyojua ligi yetu ni ngumu. Kwa hiyo hakuwa na wakati mzuri, ndio maana Simba kaona bora mpe mkono wa kwaheri ili kupisha nafasi kwa wengine. Yeah.
Sawa, mpaka sasa tayari wameshakamilisha tayari uongozi wa Simba kama tunavyofahamu tayari wameshakamilisha swala zima la beki kisiki kwelikweli Che Malone, mmoja ya mabeki kutoka kwenye klabu ya Cotton Sports ambayo anapatikana kule nchini Kameruni. Tunafahamu ya kwamba kwenye safu ya ulinzi kunakuwa na mabeki, kunakuwa na magolikipa. Golikipa nambari 1 Aishi Manula kwa sasa ana matatizo ya mguu ambapo inasemekana ataweza kurejea kunako mchezo mpaka kwenye mwezi wa 11, ambapo kipa nambari 2 ambaye alikuwa ni Beno Kakolanya, yeye anatimka kuelekea kule Singida Big Stars. Wakati huo Simba inasalia na beki pekee, golikipa pekee ambaye ni Ali Salim. Ali Salim huyu ni golikipa namba 3. Tayari inasemekana kwamba Simba na wenyewe wameshaingia sokoni kuweza kutafuta kipa ambaye atakuja kuvaa viatu ama kubeba mikoba ya Aishi Salum Manula, golikipa namba 1. Tutarajie makubwa mengi ambayo atakuja kufanywa na uongozi wa klabu ya Simba. Tunafahamu ya kwamba yote haya yanafanyika kwa sababu kuna kuja kufanyika michuano mikubwa kwelikweli mapema kabisa mwezi wa 10. Hii ni michuano ya Super Cup, moja ya michuano ambayo inatikisa sana Afrika. Hii ni michuano ambayo inahusisha vilabu bora 8, vilabu vikubwa vikubwa kwelikweli. Ninapozungumzia vikubwa hapa nazungumzia vilabu kama kina Raja, kina Wydad Casablanca, na kina Mamelodi Sundowns sambamba na klabu ya Simba, kwa sababu ukizungumzia vilabu vikubwa Afrika usipokitaja klabu ya Simba bila shaka utakuwa utendi haki. Moja ya klabu ambayo inafanya vizuri ama imefanya vizuri sana kwenye listi za vilabu bora nchini ama barani Afrika. Hii ni Simba, Simba Sports Club ambayo yenyewe imezamiria kuyafanya makubwa. Tunafahamu msimu uliopita Simba haijamaliza vizuri kwa maana kwamba imeweza kukosa ligi ya NBC na imeweza kuishia robo kwenye hatua ya Champions, kwa maana kwamba klabu ya mabingwa Afrika. Simba, ujio wa Che Malone, unaiona Simba design gani? Tunafahamu ya kwamba Simba kuna kwenda kushiriki kwenye Super Cup na mapema mwezi unaofuata ligi inaanza sambamba na michuano mingine barani Afrika.
Simba itakuwa na ratiba ngumu, na sio Simba tu, hata kwa Yanga pia, na ndio maana unakuta Yanga hawajaweka pre-season, wamechagua kuweka pre-season hapa hapa Tanzania. Lakini wamempa option kocha kama atahitaji kwenda na kusafiri na timu kwenda sehemu nyingine tofauti na Tanzania, basi wataweza kumuunga mkono na kuweza kusafirisha timu. Lakini kwa mimi ninavyoona kwa Yanga haihitaji sana kutokana na ratiba iko nayo, kwa sababu kama tunavyojua CAF Champions League inaanza karibuni tu mwanzoni. Umeona pia wana ratiba ya ligi, wana ratiba pia ya ngao ya hisani, na kama unavyosikia sasa hivi kama nitakuwa sikosei kwamba sasa hivi ngao ya hisani ina timu 4 kama sikosei. Kwa hiyo wana ratiba ngumu. Na hata kwa Simba pia hivyo hivyo, nao pia wana ratiba ngumu tena, hasa kwa Simba kwa sababu wameingia huko katika Super Cup. Kwa hiyo ratiba yao imewabana, na ndio maana unakuta Simba inajitahidi kutengeneza kikosi chao ili kuweza kupata kikosi bora ambacho kitaweza kuwapa matokeo chanya kwa Super Cup, Champions League pamoja na ligi ya ndani na michuano mingine ambayo itashiriki. Kwa hiyo ratiba imebana sana, ndio maana Simba wajitahidi kuleta watu ambao ni wakazi, watu ambao wanaweza wakadeserve kwa muda mrefu, watu wasiochoka kwa haraka, hivyo kutokana ili kuweza kuwapa pumzi kina Inonga, kuwapa pumzi kina Joash Onyango, kuwapa pumzi kina Kennedy Juma na wachezaji wengine, kwa sababu na wale wamehudumu kwa muda mrefu, kwa wanahitaji kupumzika pia ili kuweza kuhimili yao kukaa sawa. Kwa hiyo kuwaleta watu kama hawa ni jambo sahihi, na kuangalia watu ni namna gani ambayo ni mchezaji gani ni sahihi na wa kuweza kumleta hapa ili kuweza kuifanya Simba iwe na kikosi imara. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanajitahidi kuweza kukava zile nafasi ambazo wao wameweza kuwatoa wale watu na kuwagea mkono wa kwaheri. Kwa hiyo Simba naiona kwamba itakuwa na uhatari kiasi chake kulingana na timu ambazo atakutana nazo, japokuwa kuna timu ambazo ni hatari zaidi Ambazo zitaweza kukutana na Simba, lakini Simba kwa kujitengenezea, kwa kujipa wigo wake, basi anajitengenezea kikosi ambacho ni imara kutokana na watu ambao wanawaleta na watu ambao wanahusishwa nao kuwasajili. Yeah.
Yes, bwana, huo ni ulikuwa uchambuzi kuhusiana na ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba. Che Malone, moja mabeki vitasa, moja mabeki ambao wakikaa kwenye safu ya ulinzi hakuna goli ambalo linaweza likapitwa. Taarifa zinasema tayari klabu ya Simba imeshakamilisha usajili wa mchezaji huyo. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nafasi ya kuongea lolote ambalo unahisi litakuwa bora zaidi kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Hebu tuambie kwenye comment, ujio wa Che Malone kunako kikosi cha Simba, unaiona Simba ya design gani? Angusha maoni yako hapa kuhusiana na haya yote ambayo tumeongea. Ila kubwa zaidi ni kuambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata taarifa zote za usajili mara tu tunapokuwa tumeziposti. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching, till next time.